Hatua ya kwanza ya kujenga ndoa imara, kujiandaa namna ya kutayarisha ndoa iliyo imara ni kwa kuanza, unapopata assumption, hisia ya kwamba ninataka, anza kumuomba Mungu. Hapa sio muda wa kushirikishana rafiki yako, hey, shosti, eti unamuonaje wewe? Haidi una wewe, mwisho wa siku ni wewe. Oya mwanangu, hivi ile pisi unaisomaje mwanangu? Hebu nipange. Mchongo upo unaeleweka, lakini hapa sio issue ya mchongo. Blaza, haununui viatu hapa, ufanye biashara ya mkeka. Unatafuta mtu ambaye utaishi na tabia yake na itakuathiri in one way or another, yani na effect kwenye maisha yako kwa namna zote. Hata kama utasema eti nitamuoa hapa akinisumbua naacha, kuna namna amesha kuathiri. Maana maandiko amesema urithi na mali watu wanapewa na wazazi, elimu utapewa, sijui bumu utapewa na serikali, ila mke anatoka kwa